Wewe upo unanungunika, hapa Bukoba sikupata kazi, ngoja nijaribu Mwanza. Kumbe na Mungu anakutafuta na amepanga mkutane Mwanza. Lakini wakati mwingine sisi haya hatuyajui. Mungu anaweza kaleta shida, lakini katika shida anataka utukufu wake uonekane. Na ndio maana nakwambia ukimaliza miaka 5 bila kupata shida, mwambie Mungu, hivi siku hizi unipendie? Siku hizi upendo wako umeenda wapi? Ule upendo wako wa zamani. Maana shida zinakuja si kukudidimiza, si kukuweka chini, si kukuangamiza, bali kukuinua, zinazotoka kwa Mungu. Mungu anakujaribu ili akuinue, shetani anakujaribu ili akuangamize. Kwa hiyo usiwe na shida. Huyu mbona Kifo cha Yesu msalabani ilikuwa ni balaa. Watu wamekata tamaa. Wanafunzi wa Emau wamerudi huku wananungunika, wamekata tamaa. Lakini Mungu alitaka yawe hivyo, Mungu Baba, ili katika balaa itokee baraka. Na kwa kufa kwake ndio maana niko hapa. Yesu asingekufa tusingekuwa hapa. Yesu asingekufa tusingekuwa na kathedro nzuri namna hii. Ni baraka kifo chake. Ni kama waliomuua ni kosa lao, lakini ni kosa lenye heri, ni kosa lenye heri. Maana asingekufa tusingekuwa hata na chuo cha Karumko cha ufundi Bukoba, tusingekuwa nacho. Asingekufa tusingekuwa na sauti. Asingekufa tusingekuwa na Radio Maria. Asingekufa tusingekuwa na Radio Mbiu. Makofi, makofi, makofi. Ni kifo lakini kinaleta nini? Baraka. Ni kifo kinaleta heri. Wakati mwingine Mungu anayaacha yawe hivi kwa sababu kitakachotoka humo ni kikubwa sana. Kitakachotoka humo ni kikubwa. Ukiona hata mtoto anayepata matatizo mengi na watu labda wanamkataa, kila anapoenda apendwi, huenda amebeba jambo kubwa. Ukibeba jambo kubwa unapata matatizo. Bikira Maria alibeba jambo kubwa. Alibeba jambo kubwa Bikira Maria. Ndio maana anakimbia, anakuwa mkimbizi. Kwa sababu aliyembeba ni mkombozi. Anahangaishwa kwa sababu aliyembeba ni mkubwa sana. Katika maisha ukihangaika mno, ukihangaishwa, jua ulilolibeba ni kubwa, na shetani anaona mbeleni mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ni kukuhangaisha kwa sababu uliobeba ndoto ni kubwa, malengo ni kubwa, makusudi ya Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hiyo ndio ishara ya kwamba umebeba mambo makubwa. Ndio maana mti wenye matunda matamu unasumbuliwa kwa sababu umebeba vitamu, umebeba vikubwa. Katoto ambako katakuwa somebody kanahangaishwa sana. Jua katakuwa somebody. Mungu anaanzia binadamu anapoishia. Ndio maana Yesu alisema nitaenda huko, akafika siku ya nne, nyie mmeishia hapa, mimi kazi yangu inaanza. Na mimi nikiwa naenda kuhubiri wakati wa mazishi, nawaambia watu sasa tunaanzia madaktari walipoishia. Sivyo? Nikienda kuzika nasema tunaanzia madaktari walipoishia. Kazi yao imeishia pale, wamejitahidi kwa utaalamu wao, kwa nguvu zao zote na madawa yote, kazi yao imeishia hapo. Sasa tunashika usukani, kazi yetu inaanzia hapo, kumwombea. Kazi yetu inaanzia pale kufanya nini? Kumwombea. Wanapoishia tunaanzia hapo. Na Mungu, binadamu anapoishia, Mungu anaanzia pale. Ndio maana nasema do your best and God will do the rest. Pale unapoishia ndo Mungu anapoanzia. Ndio maana waliishia siku ya tatu, siku ya nne Ndo Yesu anatinga, anaingia, anatinga Yesu. Siku ya nne wamekata tamaa, ananuka. Wasije wakasema alikuwa kwenye koma, tayari ananuka, ndo anaingia. Na ndio maajabu hayo Mungu anatuonyesha. Mwili wa Papa Yohane Paulo wa Pili haujaoza, haujaoza. Nywele zake zenye mvi ziko hivyo hivyo. Walienda kuangalia kufungua, wakakuta uko intact. Kuonesha nyie binadamu mliishia mara fulani mkasema tumemzika, yameisha, anaanza process ya decomposition. Lakini Mungu akasema nyie mlipomaliza mimi naanza yangu, ili utukufu wangu uweze kuonekana. Padri Pio hivyo hivyo, mwili wake haujaoza. Na mtakatifu mwingine kijana aliyekufa, mwanamchezo, mwenye heri Actus, mwili wake alikuwa amevalia jezi, ukimtazama imepita miaka mingi, anafanana amelala, amelala. Yaani unamuona hivyo hivyo kama amesinzia, imepita miaka mingi na jezi zake. Yaani Mungu anasema mliishie hapa, mkafikiria sasa kuoza kunaanza, mimi sasa ndo nimeanza kazi yangu ili utukufu wangu ufanye nini? Makofi, makofi. Yaani pale wanapofikiri unaoza, ndo Mungu anaanza kazi yake. Watu wanapofikiri tumemaliza vigambo vyamu, maneno yamemuishia, ndo Mungu anaanza mambo yake. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Hata yule mchumba aliyeachana na wewe, Mungu ataleta mwingine. Pale alipoishia, Mungu anaanza kufanya mambo, ili mradi endelea kusali. Tatizo letu mambo ya kikwama, mwingine anaacha kusali, yaani moyo wa kusali hana tena. Hapo ndo Mungu anataka kuanza kuonyesha miujiza yake. Pale binadamu anapoishia, Mungu anaanzia hapo. Wayahudi wanatoka Misri, wamefika kwenye bahari, wamekwama kabisa. Nyuma kuna maadui, huku kuna bahari, twende wapi? Hapo walipokwama ndo Mungu akaanzia hapo hapo. Sema Musa, sasa leta fimbo nianze kuonyesha. Fimbo ni ya kawaida. Mungu anatumia vitu vya kawaida vikiwa na upekee ili kuonyesha maajabu yake. Fimbo ni kitu cha kawaida, lakini siku ile kinafanya mambo ya Mungu, kinakuwa ni chombo cha kipekee. Mungu anatumia vitu vya kawaida, na maji ya baraka ni maji kama maji, ni maji ya kawaida, lakini tunapoyabariki yanakuwa ya kipekee, ni maji ya baraka. Mungu anatumia vitu vya kawaida katika upekee, na anaotumia binadamu wa kawaida, Papa Yohane Paulo wa Pili, kwa mambo ya kipekee. Alimtumia Lazaro, ni binadamu wa kawaida, lakini ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Makofi kwa Mungu, makofi kwa Mungu. Unapofikia kituo cha haiwezekani, Mungu anachukua usukani. Kwake lisilowezekana linawezekana. Unapofikia kituo cha yakimwagika yazoeleki, Mungu anachukua usukani, yakimwagika yanazoleka. Unapofikia kituo cha la kuvunda lina ubani, Mungu anachukua usukani, anasema la kuvunda lina ubani. Siku ya tatu ni ya binadamu, haiwezekani. Mungu anaingia siku ya nne, siku ya impossible, siku ya haiwezekani, ndio Mungu anaanza mambo yake. Sasa ili Mungu akusaidie, kuna vitu vingine ambavyo vinachangia watu wakulilie. Naomba turudie, watu wakulilie, watu wakulilie. Unajua, kulia ni kuthamini, kulia ni kupenda. Kuna vitu vingine Mungu anatupatia tunapoenda kama jumuiya. Ndio maana tunasema Baba yetu uliye mbinguni, tunasali kijumuiya. Jina lako ufalme wako ufike, utakalo lifanyike, utupe leo mkate sote, utupe leo. Hakuna anayesema nipe mimi. Utusamee makosa yetu, usemi nisamee makosa yangu. Unasema usitutie majaribuni, usemi usinitie. Mungu anapenda ile sala ya kijumuiya. Sasa ikaingia jumuiya inamlilia, inamlilia. Na maana wakati mimi nikiwa nazika, nafika mahara na ubiri, naambia watu apite asipite, Wanasema apite Father, aende mbinguni asiende? Wanasema aende. Unaona, pamoja tunamwambia Mungu huyu aende, mruhusu. Yani tunakuja, unajua mtu anapobatizwa kanisani ajilete akiwa mtoto mdogo, wanamleta, jumuiya inamleta, baba na mama wanamleta, msimamizi anamleta, anapita fomu inapita jumuiya ndogo ndogo. Yani tunaenda kwa pamoja. Alipozaliwa kanisani tulienda kwa pamoja, anapoaga dunia tunaenda kwa pamoja, na Mungu akiona imani yetu mambo yake yanapita. Ndio maana katika Biblia wale wanne waliokuwa wamembeba mtu walimpitisha juu ya dari, na Biblia inasema Yesu alipoona imani yao akamponya. Yesu alipoona imani yao akafanya nini? Akamponya. Kwa hiyo tunapomthamini mtu, walimlilia Lazaro, Yesu akamlilia, Marta akamlilia, Maria akamlilia, Wayahudi wakamlilia. Wanazungumza, wanasema kitu, hizo sauti, hayo machozi yanasikika. Ndio maana nasema watu wakulilie, watu wakuthamini, watu wakupende, watu wakuombee, hayo ya pamoja. Ndio maana Papa, sisi mapadri tunaposali kila misa tunamwombea Papa, mapadri wote wa dunia nzima ili mambo yake yaende. Askofu wetu wa jimbo, mapadri wote wa jimbo, kila misa tunamtaja kumwombea. Kwa nini? Ndio maana nasema unahitaji watu wengi, kwa sababu na shetani anatumia watu wengi. Ndio maana lile pepo alilolitoa Yesu aliuliza jina lako nani? Likasema jina langu ni Legioni. Tuko wengi. Hey, yeah. Tuko wengi. Na wewe mwambie shetani, na sisi tuko wengi. Tuko wengi. Watakatifu wako pamoja naye, marafiki wako pamoja naye. Lazima utumie watu wengi. Ndio maana na lenyewe linatumia watu wengi, ni legion. Legion ni kikosi cha askari wengi, na wewe lazima uwe na askari wapambanaji wa kukusaidia. Ndio nasema watu wakulilie, watu wakulilie. Ndio maana hata wakati nazika nasema apite asipite, nasikia sauti apite, aende mbinguni asiende, watu wanasema aende, ale vya mbinguni asile, watu wanasema ale. Hapo tunasema tumekuja kumwombea marehemu. Watu wakulilie, watu wakulilie. Unahitaji waombezi katika maisha. Mungu anataka muujiza uguse watu wengi. Ndio maana anachelewa kukupatia ili muujiza uguse watu wengi, na hii inahitaji uvumilivu, watu wakulilie. Kuna ndege mmoja anaitwa Oven, anajenga nyumba yake kama oven. Ndege hao wanakutwa Argentina. Ndege huyo alianza kujenga jengo lake, nyumba yake, watu wakaona ni uchafu, wakalitoa. Akajenga tena, wakatoa. Akajenga mara ya nne, wakatoa. Mara ya tano, watu wengine wakasema muache ndege huyu, muache, labda anataka kujifungua, muache, muache, anataka kuzaa, anataka mayai, anataka nini, muache, muache. Samahani, natumia nyingine kwa metaphorical language. Muache. Kwa hiyo wengine wakamwacha, lakini kuna waliomlilia ndege, kuna waliomtetea ndege. Tunahitaji waombezi, watu wa kukutetea mbele ya Mungu. Na hiyo inapokuja kwa sauti kubwa, Mungu akiona imani yao, akiona upendo wao, mambo yako yanapita. Ndio maana nasema watu wakulilie, watu wakulilie. Tunasoma Zaburi ya 41 mstari wa 6 hadi wa 9. Wanitembeleapo husema maneno matupu, wanakusanya mabaya juu yangu, na wafikapo nje huwatangazia wengine. Wote wanichukiaye hunongonezana juu yangu, wananiwazia mabaya ya kunidhuru. Husema maradhi haya yatamuua, atatoka tena kitandani mwake. Hata rafiki wangu wa moyo niliyemwamini, rafiki ambaye alishiriki chakula changu, amegeuka kunishambulia. Huyo ni Mfalme Daudi katika Zaburi ya 41. Kuna watu ambao hawatakusaidia, ni washauri duni. Wanapokuja wanakucheki, unaenda ama uendi. Wakitoka nje wanasema maradhi haya mwaka huu apiti. Uhitaji watu wa namna hii. Unahitaji watu ambao watakupigia magoti, wakuombee kwa Mungu, watu watakao kulilia, sio watu ambao wanakuja kucheka, wanasema hey, mama, yani na shanenkinzo birebi, yani Amekonda mithili ya sindano. Uhitaji watu wa namna hiyo, unahitaji waombezi, watu ambao wanaingia kwenye viatu vyako, watu ambao uchungu wako wanauweka moyoni mwako. Na Mungu akisikia hilo, Mungu akisikia hilo maombezi hayo, Mungu anasikiliza sana, kwa sababu yana nia njema, yana upendo. Watu wakulilie, watu wakulilie. Machozi ni tiba. Jambo lingine, uisikie sauti, uisikie sauti. Ili Mungu afanye mambo yako, unahitaji kusikiliza sauti za watu mbalimbali. Wakati wa maombezi unapoomba, watu wengine wanakuja kama malaika. Mungu anatuma sauti ya mtu ambayo ni kama ya malaika, yaani anataka kukutia moyo. Huenda sauti nyingine hata ni maneno yaliyoko kwenye gari. Unakutana na gari lina bango, undugu si kufanana ni kufaana. Na send message. Unakata tamaa kwa sababu unaanza mambo kujenga au mambo madogo, lakini unakutana gari lina maneno, mbuyu ulianza kama mchicha. Unaona, gari lina maneno. Unakutana na gari ambalo wewe umejiachia kwa kila mtu, limeandikwa watu ni wengi, binadamu ni wachache. Mungu anazungumza kila mahali. Na leo hii na mimi naongea hapa na ubiri, kuna neno litakalo kugusa. Anakuja kama malaika. Malaika si lazima awe na mbawa. Malaika anaweza kama amevaa kanzu kama hili. Amevaa aruba kama hili. Kuna neno fulani litakugusa, useme mimi tangia leo nitafanya kitu hiki, tangia leo nitakuwa na mtazamo huu. Hilo ndilo usikilize sauti. Smith alikuwa anazungumza na Jones. Nafikiri hautakasirika nikikwambia mambo ambayo watu wanasema juu yako. Akasema ndiyo, sema. Watu wanasema kuwa wewe huwa usikilizi mtu akikwambia jambo, unakuwa katika ulimwengu wako. Kwa hiyo jaribu kujirekebisha, niahidi kuwa utaacha tabia hiyo. Jones akamuuliza unasemaje? Wakati analomshauri ndio yeye anarudia. Lazima usikilize, lazima ujiririe. Mtakatifu Agustino alisema hivi, Kristo alilia, binadamu ajiririe mwenyewe. Kwa nini Kristo alilia? Alitaka kuwafundisha watu kulia, kuchanganya sala na machozi, kuchanganya sala na machozi, kuchanganya sala na machozi. Ana alipokuwa na tatizo kubwa, ana mtoto, wanamcheka Ana, wanamcheka Ana, wanamcheka Ana, na haikuwa shauri yake, wanamcheka. Waga tuna methali mbaya ambayo sio nzuri kumcheka mtu. Mtu mwingine labda akuzaa, Mungu labda akupenda, au kuna tatizo fulani la kiafya, lakini akienda hospitalini atapona. Kuna methali ya waya waga sio nzuri nyingine nasema, koli la bushekezara otwale ezaza otwale yone enumi. Sasa wakawa wanamcheka, akawa analia machozi, anachanganya sara zake na machozi, na kuomba usipoteze machozi yako katika maisha. Huenda kuna wakati unakaa peke yako chumbani unalia machozi, usiyapoteze machozi. Huenda hata unaweza kukuta, nilikuta mama fulani analia, akajinani vizuri, akajifunga funga, akasema mbona unalia? Akasema father, hapana, nilikuwa nakata vitunguu vimeniingia kwenye macho. Lakini alikuwa analia. Naomba usipoteze machozi yako. Machozi yako yaunganishe na sala kama Ana alivyofanya. Ujililie mwenyewe. Toka nje. Yesu alipofika pale walipotoa jiwe, akaita kwa sauti kubwa, Lazaro toka nje. Huyu aliyekuwa amekufa akatoka nje. Yohana sura ya 11 mstari wa 44. Toka nje. Mungu akufanyie miujiza, kuna mahali lazima utoke. Kuna vitu lazima uvitoe. Kwa mfano, labda wewe kishawishi cha kulewa kinakushinda. Kuna vitu lazima uvifanye. Mtu mwingine anasema nimeacha kulewa, lakini anabaki na chupa ndani ya nyumba nyingi nyingi tu. Unamuuliza anasema no, ziko empty. Ziko tupu. Kitu ambacho kinakushinda lazima utoke hapo. Lazima ufanye nini? Utoke. Ni kama mnyama fulani akisikia harufu ya wanakaanga, Lazima uache kabisa, utoke. Kuna mama fulani walimbadili, alibadilika dini, alibadilika, alikuwa Myahudi akabatizwa akawa Mkatoliki. Na siku hiyo padri akambatiza kwa mbwembwe. Ulizaliwa Myahudi, ukakuwa ukiwa Myahudi, sasa ni Mkatoliki. Lakini akufuata masharti ya Ukatoliki. Siku ya Jumatano alikuwa anauza, anachoma nyama, anauza siku ya Jumatano ya Majivu, ambayo tunasema usile nyama siku ya Jumatano ya Majivu. Na Ijumaa Kuu akawa anauza nyama ya kuchoma. Padri alipomtembelea siku moja, alipomwona akiwa mbali, alikuwa ameweka nyama sasa, mishikaki. Akachukua maji, akasema wewe ng'ombe, wewe nyama, ulizaliwa ukiwa ng'ombe, ukakuwa ukiwa ng'ombe, sasa wewe ni samaki. Yeah. Lazima utoke. Ili kubadilika lazima utoke. Nasema toka nje, toka mafichoni, toka hapo. Yaani ili Mungu akubadili unachoomba kifanyike, lazima wakati fulani utoke kwenye hali fulani, utoke mahali fulani. Akasema toka nje, toka, toka nje. Lazima kubadili kitu, ndiyo mambo yataenda. Na akasema mfungueni. Wakati mwingine unahitaji kufunguliwa. Yeye mikono ilikuwa imefungwa, mikono ilikuwa imefungwa. Wakati mwingine unahitaji kufunguliwa. Unaweza ukakuta ni Mkatoliki, ni Mkristo, lakini mikono imefungwa. Inapokuja wakati wa utoaji, mikono imefungwa. Mikono imefungwa. Kuna vijana watatu walikuwa wataki kutoa sadaka. Ilipofika wakati wa sadaka, walikuwa wanapitisha kibaba. Kilipofika benchi ya mbele huku, mmoja akamwambia, wewe jidondoshe, ujifanye umeanguka, sisi tukubebe wawili, tukutoe nje, tukunanii hewa hivi, halafu kipindi cha sadaka kikiisha tunaingia ndani. Au unakuta mikono imefungwa, lazima ufunguliwe, maana kuna baraka katika utoaji, lazima ufunguliwe. Kuna baraka kubwa. Kuna kijana mmoja aliuliza akasema, niache lini kutoa? Nikasema uache kutoa Mungu atakapoacha kukupatia. Uache kutoa Mungu atakapoacha kukupatia. Nikiwauliza leo hii, tangia asubuhi, Mungu amesha kupatia chochote? Amekupatia nini tangia asubuhi? Afya. Afya. Jingine? Uhai. Lakini amekupatia hata na oxygen. Wakati mwingine ni ghali sana kuipata oxygen. Wakati mwingine ni ghali sana kuipata oxygen, lakini yeye anaitoa freely. Sasa yeye hachi, ni continuously anatoa, lakini wewe unakuta mtu mwingine mikono imefanya nini? Imefungwa, imefungwa. Na hii ni siri kubwa ya mafanikio ambayo Mungu ameiandika hata katika kabila zote. Siri hii ya kutoa kwa Wahaya ameiandika kwenye methali zake, inasema atana gataronda, asiyepoteza aokoti. Ni siri ya mafanikio, asiyepoteza aokoti. Ni siri ya mafanikio kwa mwanafunzi, asiyepoteza muda kwenye vitabu aokoti A. Ni siri ya mafanikio kwa kila mtu, kwa kila sehemu alipo, asiyepoteza afanye nini? Aokoti. Na mimi nipo hapa napoteza. Napoteza muda, hewa, lakini Mungu atanijalia. Asiyepoteza okoti. Kwa hiyo akasema mfungueni, mikono imefanya nini? Imefungwa. Na akasema mkisha mfungua muache aende zake. Kuna mtu anakusaidia, anaenda kusisitiza kwamba alikusaidia. Kuna mtu alikutoa akakusaidia, lakini haachi. Anasema by the way, huyu yupo anazungumza leo, isingekuwa ni mimi. Biblia inasema mwache aende zake, mwache aende zake, mfungueni. Mikono imefungwa, miguu imefungwa. Kuna watu ambao hata miguu imefungwa hawafiki kanisani, wanahitaji kufunguliwa, miguu imefungwa. Kuna ambao macho yamefungwa, hawaoni wenye shida.
Au jicho linaona mabaya tu, limefungwa, linahitaji kufunguliwa ili Mungu atende muujiza. Kuchelewa kwa Mungu si kukataa kwa Mungu. Sasa Mungu anachelewa wakati mwingine ili tutafute mtoaji badala ya zawadi. Askofu Fulton Sheen alisema Mungu anaweza kuahirisha kutoa zawadi zake kwa muda ili kwa shauku kubwa tutafute mtoaji wa zawadi na si zawadi. Ndio maana sisi Bukoba tuna methali inasema, chumvi iwe tamu na muuza chumvi anuke. Chumvi iwe tamu na muuza chumvi anuke. Kuna watu walikuwa wanakuja kutuuzia chumvi, sitaki kusema walikuwa wanatoka wapi, watani wetu. Wakati wanakuja kutuuzia chumvi, kwa sababu ya jasho na mwendo wa siku nyingi, walikuwa wanatoa harufu ambayo sio nzuri. Kwa hiyo mtu wakati wa kununua ameshikia pua lakini chumvi ni tamu, ila muuza chumvi ni kama ananuka. Kuna watu watapenda vitu vyako lakini hawakupendi wewe. Na ndio hapa hata wakina mama mnashauriwa, unaweza ukampenda mme wako lakini kuna aliyemzaa, mpende naye. Wakati mume wako amekununulia vitu vizuri, perfume nzuri, nguo nzuri, usimpite mama mkwe unalinga, ndiye mzaa chema. Tunaelewana? Ndiye mzaa chema. Sasa vitu ufurahie vitu, lakini aliyevisababisha huyu. Ndipo tunakuja hata kwa Mungu, tunatafuta labda zawadi zake, tunatafuta ewa yake, tunatafuta baraka zake na neema, lakini wengine labda hatumtafuti yeye. Ndio wakati mwingine anachelewa ili tumtafute yeye, tusitafute zawadi zake, kwa sababu yeye ni zaidi ya zawadi, yeye ni zaidi ya neema. Kuna baba mmoja mfanyabiashara alikuwa ni mkarimu sana, lakini hakuonyesha ukarimu wake. Hakuwahi kuonyesha ukarimu wa moja kwa moja kwa mtu yeyote. Lakini palikuwepo muuza nyama na muoka mikate. Kila Ijumaa walikuwa wanawapatia watu, kila mtu kilo moja ya nyama, kila familia. Na watu walimpenda sana huyo muuza nyama ya ng'ombe. Na yule muoka mkate, kila familia alikuwa anawapatia mkate mmoja mmoja. Yule mfanyabiashara walikuwa wanamtukana, ana uchoyo, ana gundi kwenye vidole, si mtu wa watu. Sasa siku moja akaugua. Alipougua wiki moja, wiki mbili, hakuna alienda kumtazama. Wanasema waga sio mtu wa watu, anajipenda, ana hela lakini hawezi akatusaidia. Akafa. Baada ya kufa walishangaa, yule mwoka mikate akutoa mikate tena, na muuza nyama akuuza nyama tena. Kumbe yule mfanyabiashara alishajitolea kwamba atawasaidia watu, lakini si moja kwa moja. Akawa analipa nyama ile inayotolewa na muuza nyama, akawa analipa mikate yote, lakini alichokipokea ni matusi. Alipougua hakuna aliyeenda kumwona, walijua ukweli alipoaga dunia. Wakakosa mkate, wakakosa nyama, wakaanza kuwashangaa waliokuwa wanapatia sifa. Wakati mwingine kuna watu duniani wanafanya mambo nyuma ya pazia, mambo yanaenda lakini wenyewe hawajulikani. Ndio maana Bukoba tuna methali inasema, gajungwe nkunami ganyobwe enyegendereza. Sivyo? Unasema gajungwe nkunami ganyebwa enyesige enyegendereza. Yaani pombe inatengenezwa na watu ambao wamevaa matambara, yaani sehemu ya matako inaonekana, wanatengeneza pombe lakini wanaokuja kunywa Ni watu wamevalia suti wameweka tai, lakini aliyeyatengeneza ana masurumba. Ndio hiyo katika maisha. Kuna watu wanafanya mambo makubwa nyuma ya pazia na watu hawatambui, watu hawashukuru, lakini mambo yanaenda kwa kazi zao, kwa juhudi zao, hawatambulikani. Yaani wengine hawathaminiwi, wengine waonekana sio watu muhimu, lakini ngoja nikwambie, kuna umuhimu wa watu wasio muhimu au watu wako nyuma ya pazia. Kwa hiyo tumtafute mtoaji. Mungu anaweza akakuchelewesha kukujibu ili umtafute yeye. Wakati mwingine Mungu anachelewa kukujibu kwa sababu ana mipango mizuri zaidi. Yaani wewe unachokifikiria, unafikiria hiki, kumbe yeye Mungu anafikiria makubwa. Anachelewa kukujibu kwa sababu atakapokupatia atakupatia babu K, babu kubwa, yani ndo babu K. Atakupatia babu K, babu kubwa. Yaani wewe unaanza kulalamika, Mungu anakuandalia kitu kizuri sana. Nitaje taje, naona muda wetu umeenda. Wakati mwingine kuna wakati wa Mungu. Mungu anangoja kupatia kwa sababu kuna wakati wake. Kuna wakati wa Mungu na wakati wa binadamu. Wakati wa Mungu unaitwa Kairos kwa Kigiriki, na wakati wa binadamu unaitwa Kronos. Ndio tunapata maneno ya Kiingereza chronological, yaani miaka, karne, wiki, miezi, dakika, sekunde. Ni wakati wa binadamu, lakini wakati wa Mungu ni Kairos. Wakati wa Mungu ukifika, hakuna anayeweza kuzuia. Hakuna anayeweza kuzuia wakati wa Mungu ukifika. Labda hujapata kwa sababu wakati wa Mungu haujawadia. Wakati wa Mungu. Mungu anaweza asikupatie kwa sababu kubwa nimeshasema ya subira ya Mungu. Subira ya Mungu. Na sisi tujifunze kuwa na subira. Papa Francis anasema, uvumilivu wangu huimarika zaidi pale ninapotambua kwamba watu wengine pia wana haki ya kuishi katika dunia jinsi walivyo. Haijalishi kama wananikwamisha, kama wanavuruga mipango yangu, kama wananiudhi kwa namna zao za kufanya mambo au kufikiri, kama hawawi kabisa vile ninavyotaka wawe. Upendo daima huwa na huruma kubwa inayonifanya kuwakubali wengine kama sehemu ya dunia hii, hata kama wanafanya mambo kwa namna hiyo tofauti na ninavyopenda. Wakati mwingine Mungu analeta watu wanakuvuruga, lakini anataka kukusaidia. Mafanikio kwa kawaida unaweza ukayapata kupitia kwa rafiki zako, lakini mafanikio makubwa unayapata kupitia adui wako. Sijui kama mnanielewa. Yaani mafanikio ya kawaida, sivyo, unayapata kupitia marafiki, lakini mafanikio makubwa ni kupitia maadui. Mfano, mama anasema mfano, Stefano ni mtakatifu wa kwanza, shahidi wa kwanza, lakini alipata kupitia maadui waliomuua. Ukombozi wetu ulipitia maadui. Ukombozi ni jambo kubwa. Yesu asingemuua msalabani, tusingepata huu ukombozi. Mimi nisingekuwa hapa na ubiri hii Radio Mbiu, asingekuwa hapa. Makofi. Mambo makubwa yanapatikana kupitia maadui. Yosefu alienda Misri akawa waziri mkuu, mpaka Wayahudi wote wakahamia na baba yake kule nani Misri. Hayo makubwa aliyapata kwa vile walimuuza. Mafanikio makubwa, teke lile analokupiga adui ukaanguka mita 3, anakusaidia kucover distance. Si kama tuko wote, kwa sababu kuna mengine uwezo ukayafanya, unasema fulani akisikia anafanya hili itakuwaje? Yani wengine wanakusaidia bila wao kujua, bila wao kujua. Mungu anasubiri ili kukuza imani na upendo, ili kukuza imani na upendo. Mungu ni wa polepole, ndio maana anachelewa kujibu. Shetani mambo yake ni haraka haraka. Ndio maana Yesu alimwambia Yuda, unayoyatenda yatende upesi, kwa sababu mambo ya shetani ni haraka haraka. Shetani ni haraka haraka. Mungu anasubiri, anakusubirisha ili kuongeza mastahili yako.
Wakati yule uvumilivu unakomaa, unakuwa na imani, unakuwa na upendo, unakuwa na subira. Mungu anataka kuongeza mastahili yako. Mungu anasubiri, anachukua muda kukujibu ili watu wengine wafaidi. Unapotatua matatizo ya wengine, Mungu anatatua matatizo yako. Sijui kama mnanielewa. Unapotatua matatizo ya wengine, Mungu anatatua matatizo yako. Unapoweka mikono yako kwenye matatizo ya wengine, Mungu anaweka mikono yake kwenye matatizo yake. Kwa mfano, Yosefu alipofungwa gerezani, alianza kuwasaidia watu kutafsiri ndoto. Yeye ni mfungwa na tatizo, yuko mbali na familia na matatizo, angependa aungane na baba yake, angependa aone ndugu zake, lakini akaanza kujishughulisha na matatizo ya wengine, akaanza kutafsiri ndoto. Kutoka hapo akapata cheo, akawa waziri mkuu. Akaanza kukusanya chakula wakati wa shibe miaka 7, ili haja atatue matatizo ya wengine wakati wakiwa na njaa miaka 7. Yupo anajishughulisha na matatizo ya wengine. Wakati ameweka mikono yake kwenye magunia, Mungu anashughulika na tatizo lake, namna ya kumuunganisha na jamaa zake. Ile njaa haikuwaacha jamaa zake huko, ikawaleta mpaka Misri, wakaunganika naye. Alijishughulisha na matatizo mengine, Mungu akatatua matatizo yake makubwa, akaonana na baba yake. Mimi nakwambia, hata ukiwa na shida, jaribu kujibu shida ya huyo mtu, utaona Mungu atakavyotatua tatizo lako. Juzi juzi nilikuwa na shida fulani, sitaki kuitaja iko namna gani. Nikapata message ya mwanafunzi mmoja yuko anasoma hapa chuoni Karumko, akaniambia, Father, nyumbani huko nimeomba hela sijapata, jana sikunywa chai na leo sikunywa chai. Nilikuwa na shida ya hela ya kufanya kitu fulani, nikakumbuka haya maneno, ukitatua matatizo ya mwingine Mungu anatatua matatizo yako. Basi nikamtumia kiasi fulani, na nikapata message baada ya masaa. Kuna Mkristo akaniambia, Father, nimeezeka nyumba yangu, nakosa mabati mawili tu. Father, mabati mawili, naomba unitumie mabati mawili tu. Na nilikuwa na shida ya hela. Nikasema, Kamugisha, sasa si unafundisha kwamba ukitatua matatizo ya mwingine Mungu anatatua matatizo yako? Hapo vipi Kamugisha? Sikuwa na Kiswahili. Nikamtumia. Kesho yake kuna mtu nilikuwa kwa muda mrefu nilikuwa nategemea nifanyie kitu fulani, akanitumia, ilikuwa ni mara 100 ya niliyotuma. Kwa hiyo ina maana unaposhughulika na matatizo ya wengine, Mungu anashughulika na matatizo yako. Ndio maana pengine anasubiri kujibu sala, anasema nataka nikusaidie, lakini wasaidie wengine. Nataka nikusaidie, wasaidie wengine. Kuna Mkristo mmoja tulikuwa kwenye hizi sikukuu, siku za mavuno. Yeye alivuna, alicholeta kwa Mwenyezi Mungu, alileta miwa miwili, miwa miwili tu. Na tukawa tumesema walau kila mtu aanzie 10,000. Na ile miwa miwili wakainunua shilingi 800. Sasa usiku huo huo wakamuibia 500,000. Yaani Mungu anataka sisapoti wezi hata kidogo, siwasapoti. Lakini Mungu anataka utatue matatizo ya wengine ili na yeye atatue matatizo yako. Anasubiri hajajibu, kwa sababu kuna watu wana shida hujawasaidia. Kuna watu. Mtakatifu Petro alivua usiku kucha kupata samaki.
Yesu akasema tweka hadi kilindini. Wakavua samaki wengi, wakawapatia na waliokuwa na mitumbwi mwingine hawana samaki. Unaona miujiza inavyokwenda. Mungu anataka anapokupatia ili wengine wafaidi. Kuna pesa yake haijaingia, anataka ikiingia mwezi wa 7 wa watoto kurudi shule huo umeingia, na hiyo uweze kulipa karo. Yaani anataka akikupatia mwingine afaidi, akikupatia huyu afaidi. Mungu wetu ni Mungu, hataki ufaidi wewe peke yake, anataka na wengine wafaidi. Ndio maana pengine anasubiri anachelewa kujibu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Somo letu la leo ni juu ya subira. Mungu wetu sio Mungu wa mwendo kasi ni Mungu wa subira. Mambo mazuri yanachukua muda, kuna the law of process, mchakato. Naomba katika maisha tuendelee kuwa na imani, tuendelee kuvumilia, tukijua kwamba Mungu wetu ni Mungu wa subira, lakini ipo siku atajibu. Yeye aliyembadilisha Saul akawa Paulo, ipo siku atajibu. Yeye aliyembadilisha Maria Magdalena akawa Mtakatifu Magdalena, kuna siku atajibu. Yeye aliyembadilisha Agustino aliyekuwa anafanya kila dhambi akawa Mtakatifu Agustino, ipo siku anasikiliza maombi yako. Usikate tamaa katika maisha. Na jambo neno impossible nenda lifute. Neno haliwezekani kwa Mungu linawezekana. Ipo siku ya nne. Alipomfufua Lazaro, ipo siku yako ya nne, mipango yako itafufuka, ndoto yako itafanyika, ipo siku ya nne. Naomba tusimame nikuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mwenyezi Mungu, Mungu wa miujiza, Mungu wa vitendawili, Mungu wa surprise, tuko mbele yako, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa zawadi ya neema na baraka, tunakushukuru kwa zawadi ya akili, tunakushukuru kwa zawadi ya rasilimali zinazotuzunguka. Tumekuja mbele yako kuomba. Tunakuomba utusaidie moyo wa uvumilivu na subira, lakini sio subira inayopitiliza. Utusaidie katika maisha, tujue tunapoomba upo unayafanyia kazi maombi yetu. Na leo tunaomba uyafanyie kazi maombi yetu, hata yakichukua muda, tunaomba utujalie tunachokiomba. Walioko mbele yako Bwana wetu Yesu Kristo wana maono mbalimbali, wana ndoto mbalimbali. Tunaomba ndoto zao zikamilike. Kuna ambao kwa muda mrefu wametafuta wachumba hawajawapata. Tunaomba Mwenyezi Mungu uliyeumba masikio usikie. Kuna ambao katika maisha wanatafuta kazi hawajapata kazi ya walivyo vitu walivyovisomea. Tunaomba Mwenyezi Mungu wajalie wapate kazi. Kuna mwingine wanatafuta riziki ya kuitunza familia, kipato chao hakitoshi. Tunaomba Mwenyezi Mungu wajalie wapate kipato cha kutosha. Kuna ndugu waliozaliwa mama moja tumbo moja, lakini hawapatani, wanataka amani, wanataka kupatana. Tunaomba Mwenyezi Mungu uwajalie waweze kupatana. Tuna ambao walikuwa na imani na maono mazuri kwamba wataishi vizuri katika maisha ya ndoa, lakini ndoa yao imekuwa na figisu figisu, ndoa imekuwa na misukasuko. Tunaomba Mwenyezi Mungu wajalie amani, wajalie utulivu, kile walichokitafuta waweze kukipata na waweze kukifurahia. Tunaombea Mwenyezi Mungu, kuna ambao wanataka kujenga nyumba, watoke kwenye nyumba za kupanga, muda labda umechukua miaka mingi. Tunaomba wajalie kipato waweze kuwa na nyumba zao. Kuna ambao wanataka kuanzisha biashara lakini hawana mtaji, hawajui waanzie wapi. Tunaomba Mwenyezi Mungu waanzie mahali fulani kidogo kivute kikubwa, tunaomba wajalie. Kuna ambao wanatafuta kiwanja cha kununua hawajapata, na pengine ni pesa hawana. Tunaomba Mwenyezi Mungu uwakirimu. Wewe Mwenyezi Mungu uliyemjalia Ibrahimu ukampatia utajiri na Solomoni akawa na utajiri, tunaomba wasaidie hao waumini wanaotafuta kipato, wanaotafuta riziki, wanaotafuta utajiri, waweze kusomesha watoto wao, waweze kupata karo, waweze kupata kitu cha kuwasaidia. Wengine wanatafuta afya njema inakosa, wengine wana magonjwa ambayo labda hayaponi, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kifua kikuu. Tunaomba Mwenyezi Mungu wasaidie madaktari wakipitia kwao, maana hao wana mikono iliyobarikiwa, waweze kupona. Tunaombea uponyaji, tunaombea waweze kuonana na wale ambao umewajalia waweze kufanya kazi yako ya kutoa huduma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nikiwa nasema maneno mnasema amina, nikiwa naweka kituo. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu abariki kazi zenu.
Mwenyezi Mungu abariki familia zenu. Mwenyezi Mungu abariki watoto na wajukuu wenu. Mwenyezi Mungu abariki wazazi wenu. Mwenyezi Mungu abariki ofisi zenu. Mwenyezi Mungu abariki mashamba yenu. Mwenyezi Mungu abariki mipango na ndoto zenu. Mwenyezi Mungu abariki kutoka kwenu katika kutafuta. Mwenyezi Mungu abariki kuingia kwenu. Mwenyezi Mungu awainue. Msiwe watu wa kukopa bali wa kukopa. Msiwe mikia bali muwe vichwa. Mwenyezi Mungu awasaidie ili utukufu wake uonekane katika ninyi. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Asante. Alhamisi ijayo mada yetu itakuwa ni pana kidogo, nimeshaigusia mahala fulani. Unajiambia nini? Unajiambia nini? Yale maneno unayojiambia unajiprogram. Maana mawazo yanasikika kwa Mungu. Unaloliwaza linasikika kwa Mungu, unalolisema linasikika kwa Mungu. Kuna mwanamke alikuwa anatokwa damu, Marko sura ya 5 mstari wa 28, miaka 12 asingezaa, akajiambia nikigusa pindo la vazi lake nitapona. Alijiambia nikigusa pindo la vazi lake nitapona. Sasa unajiambia nini? Ni fundisho ambalo nitalitoa kwa saa nzima. Niligusia wakati fulani kwa kipindi kifupi kwenye redio, lakini nitalitoa kwa namna ya pekee kwa saa nzima Alhamisi ijayo. Karibuni sana, Mwenyezi Mungu atupatie uhai.